Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Na leo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu Kristo ishara sita kwamba unahitaji ufunge haraka na kwa dharura. Narudia tena, ishara sita kwamba unahitaji ufunge haraka na kwa dharura. Kwenye safari yako ya maisha kuna wakati unahitaji ufunge kwa dharura, hususan kuna mambo yakitokea, usipofunga haraka na kwa dharura, ina maana mabaya yatakuandama. Kusoma kitabu cha Luka 2:37 anakuambia, kisha akawa mjane mpaka alipokuwa na umri wa miaka 84. Hakutoka hekaluni, bali aliabudu usiku na mchana akifunga na kuomba. Lakini pia ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 12 anakuambia hivi kwamba wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na Yonathani mwanawe, kwa ajili ya jeshi la Bwana na kwa ajili ya taifa la Israeli, kwa sababu walikuwa wameanguka kwa upanga. Lakini ukisoma kitabu cha Nehemia 1:4 anakuambia, niliposikia haya niliketi chini na kulia kwa siku kadhaa, niliomboleza na kufunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Lakini ukisoma Zaburi 69:10 anakuambia, nilipolia na kufunga sina budi kuvumilia dharau. Wakorinto wa kwanza 7:5 anakuambia, msinyimane isipokuwa kwa kuridhiana na kwa muda, ili mpate kusali kisha mkutane tena, ili shetani asije akawajaribu kwa sababu ya kutokuwa na kiasi. Mwisho, Matendo ya Mitume 14:23 anakuambia, Paulo na Barnaba walichaguliwa wazee katika kila kanisa, na pamoja na kusali na kufunga wakakabidhi kwa Bwana ambaye walikuwa wamemwekea tumaini. Kwa hiyo haya mambo sita yatakufanya ufunge kwa dharura na kwa haraka yakitokea kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, hauna hamu tena ya kuomba. Ukikuta hamu yako ya kuomba imeisha, ndugu yangu, funga haraka sana ili Mungu akurejeshe. Kumbuka, maisha bila sala huwezi ukazipinga nguvu za giza, mashambulizi wala mikono ya adui. Inawezekana ulikuwa ni mtu ambaye unaomba, unafunga, unasali, lakini ghafla hamu ya kusali imeisha, hamu ya kuomba imeisha, na unajiuliza ni kwa nini na hauna jibu. Unachotakiwa ni kuhakikisha unafunga ili urejee kwenye hali ya kawaida, ili kama yalikuwepo mambo yanayokuzuia, mikono inayokuzuia, giza linalokuzuia lianguke kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kitu cha pili ambacho lazima kikupelekee ufunge kwa dharura na kwa haraka ni pale unapokuwa umeathirika na simu. You have what we call phone addiction. Unapenda sana kuingia mitandaoni, unapenda sana kuchezea simu kuliko hata kuomba. Muda mwingine inapofika muda wa kuomba, wewe ni kuchezea simu. Au inawezekana simu unaangalia vitu visivyofaa na umeshakuwa addicted. Muda mwingine unapenda kuangalia labda picha za aina fulani ambazo sio nzuri, labda unapenda kusikiliza miziki ya kidunia ambayo si nzuri, au muda wa kuomba kusali wewe unachezea simu. Unachotakiwa ni kufunga haraka ili uondokane na hiyo tabia ambayo inaweza kukupeleka pabaya. Lakini tatu, mipango yako yote inachelewa na haitimii. Your plan doesn't come to pass. Pale unapofikia ile hatua kwamba kila unachokipanga hakifanikiwi, kila unachokigusa hakileti matokeo, lazima uchukue hatua ya kufunga. Watu wengi hapa duniani tuko tayari kuwa tayari kulisha miili yetu na kusahau kwamba tunapokuwa tunajitenga muda mwingine na chakula, tunampa Mungu nafasi. Kumbuka maandiko yanasema hivi kwamba chakula ni kwa mwili, lakini mwili ni kwa Mungu, mwili ni kwa roho. Kwa hiyo leo ukianza kuishi kiroho zaidi kuliko kufuatilia kimwili, basi mipango yako itaanza kufanikiwa. Je, ni mipango gani ambayo imefeli? Ni mipango ya biashara? Ni mipango ya kazi? Ni mipango ya huduma? Kila kitu chako hakifanikiwi, mambo hayaeleweki. Chukua hatua, funga haraka sana ili Mungu akakusaidie. Cha nne, unataka Mungu aingilie kati. You want a God intervention on your situation. Inawezekana umaskini umeanza kukuandama, au inawezekana changamoto, au inawezekana umeshtakiwa, Au inawezekana familia yako imeanza kuathirika, au ndoa yako imeingia kwenye matatizo, au umekosa nguvu kabisa ya kumwomba Mungu. Unahitaji Mungu aingilie kati. Hakikisha unafunga. Kufunga ni kujiweka karibu. Ndio maana ukifuatilia, Yesu akawaambia wale wanafunzi wake walioshindwa kumtoa pepo, akawaambia hili haliwezekani, bali kwa kuomba na kufunga. Kwa hiyo kufunga huwa ni nguvu ya kuongeza nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini tano ni ndoto zinazoonesha uchawi, labda watu wanakuroga, watu wanakukimbiza, watu wanakufanyia mambo mabaya, watu wanakuchanja, watu yani unaota vitu vya kutisha vya kichawi kwenye maisha yako, labda majinamizi, labda unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto, unatembea na jini mahaba. Haya yote ni mambo ambayo yanahitaji ufunge tena kwa kumaanisha na kwa imani, ili uharibu kila mipango yote ya adui inayolenga kuangusha maisha yako. Lakini sita na mwisho, pale unapokuwa una tamaa ya mwili inakuandama kwenye fikra zako, inawezekana you have a lust, una tamaa ya wanawake, ya wanaume. Inawezekana ni kitu ambacho kimekuwa na nguvu kubwa ya kukulazimisha uchukue hatua aidha ya kufanya zinaa au ya kufanya vitu visivyompendeza Mungu. Unapoona mwili wako una tamaa sana, hakikisha unafunga ili utulize zile tamaa na maisha yako yaweze kuwa salama. Kumbuka maandiko yanasema kwamba tukiweza kuziteka fikra zote na kumtii Kristo ndipo tutakapookoka. Kwa na wewe ili uweze kuzitiisha fikra zako za tamaa, hakikisha unachukua hatua ya kufunga ili Mungu akusaidie. Una uwezo wa kufunga siku 3 kavu au siku 3 masaa 12 12. Yote itakusaidia ili Mungu aondoe kila tabia zote zisizofaa kwenye maisha yako na Mungu akuinue. Maombi yangu kwa Mungu leo, anyoshe mkono wako akubariki, akufungulie malango na kufanya kitu kipya na kuondokana na kila kitu chochote kinachokutenga na uso wa Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akulinde na kubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. I love you.